Baba Yehova Mungu wetu, wewe ndiyo mwanzilishi wa ndoa na ndoa zote za kweli huunganishwa mbinguni na kukamilishwa duniani. Tetea wanandoa uliounganisha. Amina. Ujumbe huu ni wa Yesu Kristo kupitia mtumishi Mary Elisha wa Heartdwellers Ghana, uliochapishwa tarehe 6 Novemba mwaka 2022 na kutafsiriwa na wahudumu wa Heartdwellers Swahili. Mpendwa, kama ujumbe huu utakufaidi, tunakuomba ujiandikishe kwa kubofya kitufe chekundu hapo chini ili upokee jumbe zijazo. Mtumishi Mary Elisha alianza kwa kusema, tukapokea simu kutoka kwa wanandoa wawili tofauti ambao walikuwa wanahitaji msaada wa dharura. Derrick na mimi tulitoa ushuhuda wetu kutoka kwa hali nyingine tuliyoshinda. Nilianza kuona sawa Bwana, inaonekana tutatumika kusaidia wengine katika uhusiano wao, ingawa hatujakaribia kuwa huko sisi wenyewe. Bado tunakuwa tunajifunza na kuonyeshwa sisi kwa sisi. Kwa hiyo baada ya maombi nilikuja mbele za Bwana huko moyo wangu ukiwa mzito kuhusu mmoja wa wanandoa. Wote wawili walijaliana, lakini walikuwa wakiumia sana na walikuwa kwenye ukingo wa kutengana. Habari za asubuhi Bwana, una nini moyoni mwako? Yesu alianza. Fuata maongozi yangu mpendwa. Ninakuongoza hatua baada ya hatua. Bwana, tafadhali nisamehe kiburi changu katika maisha haya ya ndoa. Ninaiona kwa uwazi zaidi ya hapo awali. Yesu akajibu, vema, hiyo ni sehemu moja ya ndoa. Unaona kwa uwazi zaidi kupitia lenzi yangu, haswa kwa vile sisi ni wamoja. Kusudi ni kwa Derrick kukutakasa na kukufundisha kweli jinsi ya kupenda. Na anafanya hivyo vizuri, huku nikiendelea kuleta fikra, mitazamo na udhaifu wenu ambao umekuwa vizuizi vikubwa siku za nyuma. Nyote wawili mtalazimika kufanyia kazi kila mmoja, lakini mtashinda. Naye atashinda udhaifu wake na kuanza kutembea katika huruma na usikivu zaidi. Nipe muda huo mpendwa. Unakaza macho yako kwangu, niamini mimi na kile nimezungumza, licha ya jinsi inavyoonekana. Kiburi kitaendelea kuwa anguko lako unapohisi kile cha kusikilizwa, kuwa na mkono wa juu na unapotaka kueleweka. Ingekuwa vyema kwako kuanza kusoma litania ya unyenyekevu kila siku mpendwa. Huwezi kueleweka kila wakati katika ndoa hii, haswa na familia yako. Waache waseme chochote. Usiruhusu tena minong'ono ya shangazi yako na maoni ya kashfa kuchochea hata majadiliano kati yenu. Umetilia shaka mengi ya yale niliyokufunulia juu yake, lakini yapo kwenye matunda mpenzi. Anaweza kuomba kwa lugha, kuliitia jina langu, lakini matendo yake yanaonyesha matunda mabaya. Amini maneno yangu kwako na umuombee kwa bidii. Ni muhimu pia kumwaga chumvi takatifu juu ya kiwanja hiki na biashara ya mama yake pia. Nitawaweka malaika wangu hapa na hakuna njama yoyote mbaya ya adui kupitia waja wake itakayofanikiwa dhidi yenu wawili. Kaa kidogo, kaa mnyenyekevu Na risasi zinaporuka, weka kichwa chako chini, chini sana mpendwa, na usiruhusu tena hisia za mwili wako kutawala, kusababisha ugomvi na mabishano kati ya Derrick na wewe. Na hapa Bwana anashughulikia mashaka mengi ambayo nimekuwa nayo kuhusu shangazi yangu na binamu yangu. Nikizungumza nao niliuliza, Bwana, je, nilitambua sawa? Nimesikia sawa? Nilihukumu vibaya? Kwa sababu daima wanazungumza juu ya Mungu na ni wenye maombi sana. Hata hivyo, jambo moja ambalo lilinivutia ni kwamba wao ndio wamekuwa wawili pekee ambao wamekuwa wagumu kila wakati kunichunguza, wakitaka kuona ninapoishi. Hiyo ilikuwa bendera nyekundu kuashiria hatari, kwa sababu katika ndoto ambapo nilifunuliwa kwamba alifanya uchawi, alikuja kuona mahali nilipokuwa nikiishi, lakini badala yake aliweka pilipili kwenye vichwa vya wasichana ambao walikuwa wanaishi na mimi ndani ya hiyo nyumba na kuwafanya wabadilike na kuwa kama kuku. Nilijua ni uchawi. Amekuwa akisisitiza kuona nitakaa wapi kwa sababu ni mila, anasema, na inaonyesha heshima. Sitaki tu kumhukumu mtu yoyote vibaya. Nimekuwa nikipambana na hilo kwa namna fulani, nikitumai kuwa nilikosea, lakini maoni yake ya hapa na pale huwa yananifanya nifadhaike na mazungumzo na Derrick baada ya kuachana na simu. Mama Claire alinijulisha kwamba niliruhusu vitendo au maneno yoyote. Tarudia, Mama Claire alinijulisha kwamba nisiruhusu vitendo au maneno yoyote kusababisha ugomvi kati yetu. Ninapaswa kutambua hilo. Yesu aliendelea, walakini kila tukio ambalo adui huanzisha nimekusudia kuitumia kwa manufaa. Kwa hivyo nyote wawili mtapewa hekima zaidi ya kuwashauri wengine katika mahusiano na ndoa zao. Sio kwa kubahatisha, nafsi zinawajia ninyi wawili kwa ajili ya uongofu. Mnaposhughulikia kila moja ya matatizo yenu, itashuhudia uwepo wangu katika ndoa yenu na kuwapa ninyi wawili neema ya kupatikana kuwasaidia wengine. Kisha nikaanza kuwafikiria wale wanandoa wakipitia hayo. Mke ni mtu mpendwa ambaye amekuwa na mchango mkubwa katika kuanzisha kwa Heartdwellers Sierra Leone. Yeye ndiye ambaye nyie mlimwombea na Bwana alimtumia sana kutusaidia jumuiya nyingi sana. Yeye hata aliweka harusi yetu yote pamoja. Ndoa yake inashambuliwa kwa hakika. Yesu alianza kusema juu yake. Alipiga simu siku hiyo karibu na machozi kuhusu ndoa yake na kuhisi kutokuwa na tumaini. Yesu aliendelea, usisite, lakini wasaidie wanandoa hawa. Derrick na wewe unapaswa kuendelea kuwaombea kila siku. Wao ni wanandoa wazuri sana machoni mwangu, lakini mengi yanakuja dhidi ya ndoa yao. Wote wawili hawaoni kimbele au hawawezi kuona, na ndio maana nilikuleta katika maisha yao kwa wakati huu mwafaka. Wao pia walikuwa kwenye njia panda, na adui anataka kutenganisha kitu kizuri ambacho kitaleta uponyaji na kusaidia wao wengi. Wanahitajiana, ingawa wote wawili hawatambui hilo na wamekwama kwenye matope ya majeraha ya wao kwa wao, familia zao na watu wa nje.
Nimempaka mafuta huyu binti, nikamwita ni wangu, na sasa ndio msimu wake wa kufanya uamuzi wa kunifuata kwa moyo wote. Nitafanya maajabu katika maisha na ndoa yake, lakini itakuja na gharama. Kunifuata kamwe sio rahisi. Haikukusudiwa kuwa, lakini itakuwa yenye thawabu sana. Wanakabiliana na milango mingi iliyo wazi, laana na macho ya wivu kutoka kwa pande zote mbili za familia zao ambazo zilitamani ndoa hii ivunjwe zamani. Ikiwa wote wawili wangekuja kunijua na kupokea upendo wangu, mengi ya hayo yatabadilika. Jinsi wanavyoshughulikia mambo, jinsi wanavyoona vitu, jinsi wanavyoonana na jinsi wanavyozungumza wao kwa wao. Mapenzi yangu yangetawala nyumbani na sasa ni wakati wa hilo. Kuwa karibu naye na rafiki mzuri mpendwa. Kuwa kama mama yake, kwani una wana wengi wa kiroho. Atakuwa chipukizi ambalo nimepanda ambalo litakuwa na kuzaa matunda mengi. Muombee kila siku na umkabidhi yeye na familia yake kwa mama yangu. Huo ndio ulikuwa mwisho wa ujumbe wa Yesu. Kwa hiyo familia, tafadhali waweke wanandoa hawa katika maombi yako. Jina la mwanandoa huyo ni Fauzia. Alikulia katika nyumba ya Kiislamu na Kikristo. Hata hivyo alichagua Ukristo, lakini alijeruhiwa na kanisa na unafiki, hivyo akaanza kusoma Uislamu badala yake. Lakini baada ya kuona hadithi ya Derrick na yangu na kukutana nami, ameamua kwa kweli kumjaribu Yesu tena. Mumewe ni mtu mzuri sana, lakini alitoka kwenye ndoa ya kwanza yenye sumu kali na alijeruhiwa sana na mke wake. Ana watoto watatu na Fauzia ana mmoja. Kwa hivyo kuna nguvu ya kifamilia iliyochanganyika na mtu anayehisi kupendelewa zaidi kuliko familia mpya aliyonayo sasa. Na pia kuna uchawi unaohusishwa na mama mkwe wake wa zamani. Sasa ninajaribu kumfundisha Fauzia jinsi ya kupigana vyema katika maombi na kujenga upya uhusiano wake na Yesu tena. Tafadhali wainue katika maombi kwa ajili yangu kwamba Bwana awakomboe kutoka kwa uovu na wote wawili wamweke Yesu katikati ya uhusiano wao na ili uponyaji ufanyike, kwa sababu najua Bwana anataka kutumia familia hii kuathiri Sierra Leone na kwa njia kuu, na adui anakuja kusababisha migawanyiko na kukomesha kile Mungu anataka kufanya. Asanteni kwa maombi yenu. Mungu akubariki familia hadi ujumbe unaofuata.